Wengi wetu tunamfahamu rais wa Korea Kaskazini. Hapa namzungumzia Rais Kim Jong Un. Huyu ni rais mwenye sheria kali kweli kweli. Ni rais ambaye hapendi kabisa kuchangamana na watu kutoka barani Ulaya, kwa maana watu wa magharibi ni watu ambao ana ugomvi nao mkubwa kweli kweli. Rais huyu Kim katika maisha yake kuna jambo moja ambalo huwa analifanya na limekuwa likiwashangaza watu wengi kweli kweli, na watu wasijue nini hasa ambacho rais huyu anakiogopa, kwa sababu ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba Rais Kim ni mtu ambaye anapenda kutembea na choo chake, kwa maana akitoka nchini kwake Korea Kaskazini labda anakwenda nchini Tanzania ama katika nchi mbalimbali za Afrika Mashariki, hawezi kujisaidia katika vyoo vya Afrika Mashariki ama katika vyoo ambavyo atavikuta katika nchi husika. Yeye huwa ana choo chake secret ambacho atajisaidia akiwa nchini kwako, na katika choo hiko hawezi kukiacha, kwa maana kinyesi chake ataondoka nacho na kurudi nacho nchini Korea. Watu wamekuwa wakijiuliza, je, ni kwa nini rais huyu ana mtindo wa kutembea na choo chake? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Supa Media. Langu jina ni The Field Marshal Mbwile Musa, na bila kupoteza muda, rais huyu wa Korea Kaskazini, Rais Kim Jong Un, huwa ana utaratibu wa kutembea na choo chake katika nchi yoyote ile ambayo ataenda, iwe China, awe anaenda katika nchi ya Urusi na nchi mbalimbali, huwa ana choo chake, kwa maana hana mtindo wa kuacha haja yake katika nchi fulani. Sasa basi, ripoti mbalimbali zinaeleza kuwa rais huyu ni mmoja ya rais ambaye anapenda sana kula, lakini pia ripoti zinasema ya kwamba rais huyu huwa anao ugonjwa ambao kimsingi akiweza kuacha haja yake katika nchi husika na watu wakabahatika kupata haja yake na kwenda kupima, watajua ugonjwa mzito aliokuwa nao katika mwili wake, hivyo itakuwa ni rahisi sana kumshinda yeye. Ndio maana amekuwa na utaratibu wa kutembea na choo chake kila nchi ambayo ataenda, hivyo haachi kitu nyuma ili uje upate udhaifu wake uweze kumaliza. Yeye hataki hayo mambo, ndio maana anatembea na choo chake. Hakika ni rais wa ajabu kweli kweli. Je, uliwahi kusikia taarifa hii kuwa rais wa Korea Kaskazini anatembea na choo chake? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.